Bwana wangu, Mungu wangu, mfalme wangu,
Kwa majina yangu naitwa Joshua Fred Mwaijande, ninakuletea somo linalohusu vijana. Tafsiri ya neno vijana kwamba mmomonyoko wa maadili ya vijana, utandawazi umesababisha kuharibu maadili ya vijana barani Afrika. Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe! Tafsiri ya utandawazi maana yake ni mfumo wa dunia kuwa kijiji kimoja. Tafsiri ya hilo neno, tafsiri yake inakuja kwamba vitu vingi vya kigeni vimechangia kiasi kikubwa kuasili maisha ya Afrika. Tafsiri yake ni kwamba nini kilichofanya kuasili? Tukiangalia vipo vingi vitu ambavyo vinaasili kupitia teknolojia iliyokuwa katika ulimwengu tulio nao. Teknolojia kama vile simu, televisheni au TV, video, mikanda video, mavazi, filamu. Tunasema simu maana yake nini? Tafsiri ya simu kwamba simu imechangia kikubwa kuharibu maadili ya nini ya vijana. Tafsiri yake kwamba imeharibu vipi maadili ya vijana? Kwa sababu zile simu mtu anaweza kawa anaposti mtandaoni au anaposti picha ambazo hazina msingi katika maadili ya Mwafrika. Kuna vitu vikubwa ambavyo mtu anaweza kavifanya vikaonekana ni vizuri kwake, lakini vinaweza vikamwasili mbeleni. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho kwamba tafsiri, mfano filamu, mtu anaangalia filamu muda mwingi anakuwa na base kwenye ile filamu, anatazama filamu, mwisho wa siku anapoteza hata muda, apate hata muda nini wa kusoma Biblia. Umeona, mtu mara mia anasema aangalie TV muda mwingi masaa hata 8, lakini mambo ya kushika Biblia hawezi. Umeona? Kwa mfano vile tunasema mavazi. Mavazi tafsiri yake nini? Mavazi, mtu anapokaa na kutafakari, anaiga ule utamaduni wa kigeni ambao ni wa wazungu. Anavaa mavazi, mfano kijana anavaa mlegezo, ambapo sio maadili mema katika tamaduni za Kitanzania, tamaduni za Kiafrika. Sio mambo mazuri kuvaa vile mlegezo. Au binti unakuta anavaa nini? Anavaa vile nguo fupi, tunasema kimini. Akivaa ile nguo fupi kama katika maadili ya kiteknolojia katika ulimwengu tulio nao kwamba sio mazuri, maana anafanya kitu ambacho kisichokuwa na maana katika ulimwengu tulio nao. Ni vile vile tunapojifunza katika neno la Mhubiri 12 ule mstari wa kwanza anasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zile mbaya utakaposema sina furaha katika hiyo. Umeona? Unafanya kile kitu ambacho kinamtukuza Mungu, itakuwa ni faida sana kuliko labda kukaa katika mazingira ambayo hayampendezi Mungu. Ukikaa katika mazingira ambayo hayampendezi Mungu, kuna kitu ambacho kinafanyika katika maisha yetu kwamba shetani anapofusha nia zenu, shetani anapofusha macho yenu, mnashinda kuona mbali, mnashinda kuona maono ya mbali, mnafanya vitu visivyokuwa na maana. Leo na kesho kwamba kijana akifanya leo vibaya anatengenezaje mazingira ya baadaye? Maana Biblia hata mwenyewe inasema kabisa katika mazingira tulio nayo kwamba vijana ndio wana nguvu nyingi, vijana ndio wanamshinda shetani. Turejee katika kitabu cha Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 D na E. Neno la Bwana linasema hivi: ninawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu nyingi, mmemshinda mwovu. Tafsiri ya kusema hivi mmemshinda mwovu inakuja hivi kwamba Mungu anahitaji vijana wamtumikie, naye shetani anahitaji vijana wamtumikie. Sasa hapo inahitaji connection ya Mungu, ya Roho Mtakatifu kumfanya yule kijana akasimama katika ule ujana wake. Ni vizuri ukitembea katika ile kwamba unataka kukaa na Mungu. Unapotaka kukaa na Mungu karibu, naye Mungu naye anajizuisha. Lolote unalolifanya katika maisha yako, naye ndipo anaendelea kukuwezesha na kuweza kufanya yale ambayo yanatakiwa kumpendeza Mungu. Tutarejea ule sura tena waraka wa Yohana hiyo sura ya 2 ule mstari wa 14. Ule mstari wa 14 B na E. Neno la Bwana linasema hivi: vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Umeona? Vijana kwa sababu mna nguvu na neno linakaa ndani yenu. Kumbe tukimtumikia Mungu tungali vijana, hata uzee wetu tutamaliza salama. Tukimtumikia Mungu tungali tuna nguvu, tutamtumikia Mungu tungali tuna nguvu, kwamba tutamaliza hata ujana wetu vizuri. Tafsiri ya hili neno kwamba tunapokaa katika muunganiko, katika ile hali ya kumtegemea Mungu, katika ile hali ya kukaa karibu na Mungu, naye Mungu atajizulisha. Kwa ujana wako utaumaliza salama. Maana Biblia inasema hivi, vijana mna nguvu Mmemshinda mwovu. Mmemshinda mwovu kwa vipi? Kwa njia ya kuomba, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya kufanya kazi kwa bidii. Tafsiri ya hili neno kwamba unapofanya kazi kwa bidii, hata ukiwa kijana utaweza hata kufaidi maisha mazuri katika uzee wako. Ni vitu vingi ambavyo unakutana navyo kijana, unapita katika mazingira fulani. Tambua kwamba ni nyakati ambazo kwamba Mungu amekuweka kwa kusudi ya kufanya kazi yake. Mungu amekuumba ili umtumikie. Tafsiri ya kusema Mungu kukuweka duniani, hajakuweka kwa bahati mbaya, hajakuweka kwa ili upoteze muda mali hapa duniani. Kwamba kusudi la Mungu kwamba tukae katika Mungu, lakini tukizifuata zile mbinu za shetani, shetani atatupofusha macho yetu, shetani atatufanya kwamba atatumia kama tuwezavyo. Lakini ninachokuhusi, tembea ukitambua kwamba nipo duniani ni kwa sababu ya Mungu, kwamba Mungu anahitaji vijana wamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maoni yako, lolote ulilo nalo, kitu ambacho unahitaji kwamba uulize au swali lolote linalokutatiza wewe uliza, tuwasiliane kupitia namba 0755 46 88 17. Mungu awabariki.